Hapa nipo na shabiki wa Simba Mandala. Mandala, kwanza hongereni sana kwa kufuzu hii leo. Ulitegemea hili?
Sisi tulitegemea kwa sababu tulivyoangalia Waarabu kipindi ile raundi ya kwanza kwao Misri, kama tuliweza kuwachezea mpira kwao na kabloku, tuliwaona Waarabu ni rahisi. Ila nasikitika nchi yetu ina wachambuzi ambao hawajui mpira. Yaani sio, nasikitika sana. Yaani kuna mchambuzi anajifanya akasoma redioni, anashindwa kuangalia performance ya timu uwanjani, anakuambia Simba ana mlima mrefu. Ambaye sisi tunaojua kweli mpira tupo mtaani tunakwambia Simba ana mlima mrefu. Kwa sababu ukitaka kugundua timu ina mpira wa kawaida, angalia performance yake. Hawa Waarabu walionekana mapema tu kwao. Japo walitutangulia magoli, lakini tuliona kabisa ni wepesi. Timu yoyote Afrika kwenda na defense ikiwa kwake ugenini, hiyo timu ni dhaifu. Na tulijua ilisema kwamba Waarabu ni wadhaifu. Na Simba inaandika rekodi ya pili kutoa Waarabu. Huja tunapoongelea Waarabu unaongelea ni Misri. Hawa waliobakia wote nchi nyingine ni Wapemba.
Wengine wote wa Pemba.
Narudia, unapoongelea Waarabu duniani, Waarabu ni wa Misri. Waliobakia wote ni Wapemba. Simba sisi tulishatoa Zamaleki ambao ni kutoka wapi? Misri. Simba sisi leo tunatoa Al Masry kutoka wapi? Misri. Afrika Mashariki hakuna kitimu chochote kilichowahi kumtoa Mwarabu. Waliobakia wote wanatoa Wapemba.
Okay, tumeona pia watani zenu Young Africans wao walifika mpaka hatua finali. Kwa ninyi sasa kama Simba labda kombe mtalileta?
Nisikilize. Kuna kitu kimoja kwanza, leo Simba ameleta ukombozi kwenye nchi. Leo Simba ameleta ukombozi kwa waandishi wote. Simba leo ameleta ukombozi kwa Tanzania na taifa. Mama Samia leo anafurahi kule alipo. Wanao wamemtaki masomaso. Leo Simba Sports Club tunaandika rekodi. Watu wamekuja kutubeza, wamesema Simba ivuki. Kuna watu siwafichi majina yao. Kuna mtu anaitwa Ansafari, kuna mtu anaitwa Ambukile, sio Ambukile, sio Ambukile. Wafikisheni taarifa zao, redio zao wana Simba hatusikilizi tena. Redio zao hatuzisikilizi, wasikilize wenyewe na mabosi zao. Tutasikiliza redio nyingine, sio lazima kusikiliza redio zao. Hatuwezi kusikiliza redio za machawa, hatusikilizi redio za machawa. Narudia, Simba Sports Club leo tumeshikwa na Mungu. Simba tumemwalika Mwamposa, Simba tumemwalika Shehe mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo shetani hawezi kutia mkono katika mechi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Subhanallah, asalamu alaykum. Hii mechi tumemwachia Allah. Subhanallah, jamani, tumemwachia hii mechi.
Okay, labda nadhani kuanza kwa Mukwala na leo si Ateba ilipelekea ninyi kupata matokeo?
Nisikilize, hii Simba mchezaji yoyote ni bora. Mchezaji sio bora ni Ahmed Ally tu kwa sababu yeye ni msemaji. Kila mchezaji wa Simba ni bora. Leo kocha alikuja na mfumo unaitwa fraction and analyze formula. Ule mfumo tulikuja na high pressure. Do you understand high pressure? Do you understand high pressure and formula? Kwa tunapiga zile pasi za transmitter peke yake. Kocha alikuja leo na elimu kubwa. Kipindi cha pili alikuja kufanya hesabu, akamtoa Ngoma, akamuingiza Wesu Wesu. Unajua anatafuta nini? Alikuwa anatafuta kuna kitu kinaitwa nini ile?
Sawa.
New performance.
Okay.
Kwa hiyo tunapomwongelea Fadlu, tunamuongelea kocha mkubwa. Umemwona Mpanzu? Mpanzu ana uwezo wa kwenda Madrid na Mbappe akikaa benchi.
Sema Mpanzu, sema Ngariba.
Inawezekana.
Mandala, sema Ngariba. Ngariba haogopi mkojo.
Ngariba ana uwezo akaenda Madrid na Mbappe akakaa benchi. Kocha wa Al Masry kipindi tunacheza kwao ugenini alimuita kocha wa Simba, alimwambia huyu Mpanzu ana uwezo kwenda England na akacheza klabu chochote na namba akapata.
Ulikuwepo.
Nisikilize, umeona msimu? Umeona msimu? Huu msimu ukoona wachezaji wako wanacheza ligi kuu msimu huu, wachezaji wako wanaitwa poor player. Yaani kipindi hiki wachezaji bora wote wanacheza michuano ya kafu, wachezaji wabovu wote ndio wanacheza ligi kuu. Hauwezi kuwafananishia eti Pacome na Mpanzu. Pacome ni kapikapi, sio mchezaji.
Unazungumziaje kiwango cha Musa Pinpin Kamara? Dakika 90 za mchezo clean sheet, lakini anakuja kusave penalty mbili.
Kamara ndio kipa bora sasa hivi. Tunapoongelea kipa bora Afrika tunamuongelea Kamara.
Kipa aloficha mikwaju ya penalty katika michuano ya Kafu kutoka kwenye robo finali kwenda nusu finali ndio kipa bora Kamara. Yaani ukimdharau Kamara unatakiwa ule pingu uende Central. Ukimdharau Kamara. Kamara leo katuvusha wana Simba. Kesho nisikilize, nataka niwasikilize kesho wachambuzi watabaki na mdomo wao utakuwaje? Hao wachambuzi wanaolipwa hela tunajua wanalipwa hela. Tuwasikilize kesho kwa sababu wanaishi kwa posho, mishahara yao midogo. Tunajua mishahara yao midogo, wanaishi kwa posho. Kwa hizo posho zao zitatokea puani. Unaisema timu afu timu inafanya vizuri. Aibu yao. Waongee sasa. Waongee, mwambieni Ambukile aongee. Aende kwa Morogoro akalime. Tunajua kwa anatangaza Abudi FM. Tunamjua alikuwa anatangaza Abudi FM. Aende kwao huko.